Ordinarily, when the Kiharu lawmaker conducts his tours, chiefs, police officers, and government officials are present to welcome him. Their sudden absence sparked speculations over whether politics was being prioritized over service delivery. Instead of the usual presence of government officials, it was the residents alone who turned up to witness the unveiling of the modern facility. Ironically, the very people who were supposed to benefit from the new offices were missing from the occasion.
Sisi kama wakaaji wa hapa town tumekasirika sana, ama tumeona hiyo maneno ikiwa vibaya sana, kwa sababu ya kufungulia wenye nyumba tunakuta hawako.
The timing of the boycott has fueled speculations as it comes just a day after Nyoro addressed Kenyans following his removal as a chairperson of the Budget Committee in the National Assembly.
Lakini tunawaelezea wamlinde, wakose kumlinda, sisi tuko na yeye, si ndio? Wakati mwingine waligusa mtu, lakini sasa wamegusa eneo.
Hivyo venye wao wanakupiga huko juu, ndivyo sisi tuendelea kukupenda.
Residents voiced strong support for their MP, praising his development record and expressing confidence that political maneuvering would not derail his mission.
Ambaye tulimchagua hata hatukutaka hata kampeni yake. Kampeni yake alifanya kwa kazi, si ndio? Na saa hizi kazi yake ndio inajiongelea mahali penye atasema tuende tutae.
We conduct ourselves na heshima kwa kila mtu. We conduct ourselves bila kurushiana maneno. If we have kurushiana kitu, turushe maendeleo ambayo itaonekana.
Ndindi reassured the public that he would not be drawn into political squabbles, but would continue pushing for progress and unity.
Na mimi sina shida na mtu, mtu afanye kazi yake, mimi nafanya yangu, yule mwingine yake, kwa sababu wananchi ndio tunatumikia. Lakini kitu moja naona hakuna haja ya kufanya ni unarusha hii maneno na mimi narusha hii. Hata tukirushiana maneno haitasaidia wananchi wa kwako, haitasaidia wananchi wa kwetu.
The boycotting of government officials for the launch of this building has led more questions than answers, with residents asking the question, why? Maina Alfred, K24 TV, Murang'a County.